Waje mzee.
Poa.
Bwana, baada ya mchezo Simba na Kagera Sugar, kwanza tuambie tathmini ya kile ambacho kimetokea katika dakika 90.
Kwanza kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeweza kuisha salama na malengo tuliojiwekea yameweza kutimia 100% katika mchezo huu, kwa sababu mwanzo tuliingia katika mchezo huu kama ni revenge match, kwa sababu raundi ya kwanza tuliweza kupoteza na tuliangusha pointi na ambazo ndo mpaka saizi zinatupa tabu kidogo kuweza kufikia kwa watu wa kwanza waliokuwa na pointi zao. Kwa hiyo na imani tuliingia katika mchezo huu tukisema hii ni revenge match na tumeweza kucheza vile mwalimu alivyotuandalia na tumeweza kupata matokeo. Kikubwa tulichokuwa tunaangalia kupata matokeo na kuzidi kukusanya pointi, na kama tulivyojiwekea sisi katika mechi zilizobaki zote kuweza kupambana na kuweza kushinda katika kila mchezo.
Shomari, kwa nini mnapata tabu?
Tabu hatupati isipokuwa tu ukiangalia maandalizi ya mchezo yanakuwa ni ya muda mfupi sana na mechi zipo nyingi. Ukiangalia sisi kikosi chetu tumetoka katika mashindano ya kimataifa, kwa hiyo mechi zipo nyingi na tunakuwa na recover ndogo. Kwa hiyo lakini sisi kama wachezaji tunajiandaa na tunafanya vizuri katika michezo iliyobaki.
Shukrani.
Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.